Kwake Evans Asiba yuko katika kaunti ya Nakuru, anafuatilia mafunzo ya walimu kuhusu mtaala mpya wa elimu unaoendelea, mafunzo yanayoendelea katika sehemu mbalimbali za nchi. Moja kwa moja tuungane naye Evans Asiba.
Nimrod, tunakupata tukiwa kutoka shule hii ya msingi ya St. Joseph ambapo wanasema kwamba walimu wanafunzwa katika mafunzo hayo ya kuweza tu kujijuza mapya kuhusiana na mtaala huu mpya wa shule za msingi, na nitaweza tu kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya St. Mary's ambayo shule hiyo ni shule moja yake ya shule zile ambazo ziliweza kuchaguliwa mwaka jana kaa tu shule zile za kuanza tu kuanzisha mseme kwa wale niseme katika lugha ya Kiingereza Pioneer Schools ambazo zilikuwa na mtaala huo. Na moja kwa moja tunajiunga na mwalimu mkuu wa shule hiyo aweze tu kusema nasi pengine mwalimu tu sasa hapa ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie, tunajua kwamba warsha hii ni ya leo, imeanza leo na itaenda hadi tarehe 27. Ni mambo yapi ambayo tunatarajia?
Asante. Kwa jina naitwa Bi Damaris Ochieng. Mimi ni mwalimu mkuu wa St. Mary's Girls Primary School. Hii CBC tulianza training some 5 years ago. We are in it na tumesoma, watoto wetu wanafanya mzuri, na last week kulikuwa na training ya CSOs na star teachers, na shule yangu ilichukuliwa kwa kuwa walimu ambao walikuwa wamesoma. Walimu wawili wamekuja wamejifundisha, anaitwa Teacher Paris na Teacher Lilian, na sasa ndio wanafanya facilitation hapa St. Joseph's.
Hebu tuambie pengine, tunajua kwamba shule yako ni shule moja yake kwa zile ambazo zilizoanzisha shughuli hii mwaka jana. Ni vipi mmeweza kuona mpango huo?
Mpango huu wa CBC umetusaidia sana kwa sababu kwanza inajumulisha wazazi, mwalimu na watoto. So wazazi wote tushawaelezea, wanajua what CBC is all about, na watoto wetu wanafurahia, na hata ukiingia kwa darasa watoto wanajivunia sana kwa huu msimu mpya.
Na hapo jana tuliona mseme kwamba katibu wa KNUT akiweza kuwaomba walimu waweze kuhusia mseme tu mafunzo haya, pengine tuambie wale waliofika idadi yao ni vipi?
Wale waliofika ni it's like 100% kwa sababu kwa shule yangu vile walimu wote wamejifundisha, wamefunzwa. Pia nimeleta walimu wengine watatu wakuje tena wafundishwe, kwa sababu sasa hii msimu inaenda mpaka class 4. Ilikuwa class 1, grade 1, 2 and 3, lakini kwa sasa class 4 imekuwa involved. So walimu wangu wako huko, na shule zetu za Central Zone we have about 11 public schools na walimu wote wako, hata private schools pia wameingia.
Kwa hivyo tuseme kwamba walimu wote wameweza kufika kufikia sasa tunapozungumza ni kwamba wote wanaendelea na mafunzo hayo.
Wote wamefika, wameendelea na mafunzo, na hata saizi ukiangalia CSO ndio sasa nawafundisha na wanasoma mzuri. Asante.
Nimrod, ulivyosikia huyo ni Bi Damaris Ochieng akiweza tu kutuelezea hali ilivyo kufikia sasa hivi, akituambia kwamba wameweza kuhakikisha kwamba walimu wako hapa katika warsha hii ambayo imeanza leo tarehe 23 na itaenda hadi tarehe 27 kuweza tu kuwafunza na kuweza kupeleka mafunzo yale yale katika shule zao tofauti tofauti, ambapo wataanza kujumuika pamoja na walimu wenzao huko hivyo. Na tuseme kwamba tutaweza tu kufuatilia swala hili, kutembea kwa shule zingine kuona iwapo walimu wote wameweza tuseme kwamba kufikia mafunzo hayo. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio, langu jina Evans Asiba.